Attention, attention. All girls to the playground. Tushapiga msuli, sasa ni time ya kujisikia vizuri. Tufurahi kwa pamoja, no bullying. It's girl power. The future is female, yo. Kuwa mtoto wa kike ni raha, kucheza kwa pamoja ni furaha, bila kubaguana, na tunavyopendana balaa, tunasaidiana, tunafaulu sana, tunang'aa, tunaenjoy kushikamana, yeah. Hatugombani, tunapatana, yeah. Kwenye masomo tunabebana na tunacheka wote, ndo maana tunasimama wote, twende cheza, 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 dance, ruka, enjoy, panda mzuka, vibe, changamka, ukichoka nesa nesa, dance, ruka ruka, panda mzuka, vibe, changamka, nesa nesa.
Eyo, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Moshi, Kagera, Mwanza, Iringa, Dar es Salaam, hadi kule Mbeya City. Kote huko timu Tujibebe tunapeperusha vyema kabisa bendera ya mtoto wa kike kwa kuhakikisha tunapaza sauti kila wiki kupitia Tujibebe Talk Show kuhusiana na mambo ya afya ya uzazi, kumwezesha binti kiuchumi. Kwa namna ya kipekee kabisa tumeandaa kipindi cha leo tukiungana na dunia nzima kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. So, mabinti vinara wote Tujibebe tuko hapa. Leo mimi naitwa Tina, lakini kwenye line niko na Jorida kutoka Kagera, Stella kutoka Iringa, Amina kutoka Mwanza, Yusta kutoka Moshi na Highness kutoka Mbeya City. Kila mmoja wetu atapaza sauti kuzisemea changamoto za mabinti kulingana na yanayojiri katika eneo lake. Na kizuri zaidi, mgeni wetu ni bonge moja la champion na anayetumia nguvu, muda, akili zake zote kupambania mustakabali wa mabinti kupitia taaluma yake kama mwanasheria na kupitia taasisi yake aliyoianzisha Msichana Initiative. Huyu ni Rebecca Gyumi. Karibu sana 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 Tujibebe. Sisi tunajisikia fahari kubwa sana kuwa na wewe hapa leo, na kwa niaba ya mabinti wote tunatarajia kujifunza mengi kutoka kwako. Na kwa vile leo sisi tumechagua kuifanya iwe episode special kabisa kwa mabinti, basi wacha tuanzie mtaani na tupige story na mabinti wenyewe, tusikie hasa wao wana ujumbe gani kwa dunia na mabinti wengine kuhusiana na siku ya msichana duniani. Okay, hawa hapa.
Kwa majina naitwa Rehema, niko Nyagawa. Kupitia siku ya mtoto wa kike duniani leo, natoa ujumbe kwa watu kwamba wazazi wasiozeshe watoto wa kike katika umri mdogo, kwa sababu inaweza ikasababisha madhara makubwa na mzazi ukaja kujutia baadaye.
Kwa majina naitwa Hawa Mwitara. Katika siku ya wasichana ningependa kuambia kwamba msichana ukiwa katika kipindi cha hedhi ujiamini, usio unaogopa, kwa sababu ni jambo la kawaida na sio la kushangaza. Kwa hiyo inabidi ujiamini na ujisitiri vizuri, uwe msafi.
Naitwa Mariam Juma Chambo. Ningependa kuambia watoto wa kike wenzangu kwamba ambapo unajihisi kwamba umepatwa na hedhi kwa bahati mbaya au yani ndo siku yako ya kwanza, usisite kumwambia mwalimu kama upo shuleni, au usisite kumwambia mzazi kama upo nyumbani. Na kama unaona mzazi wako ni mkali hawezi kukusaidia, basi ongea na jirani ambaye unaona ni atakupa msaada.
Naitwa Sania Ramadhani Numba, na shauri wasichana wenzangu tujitunze na tujilinde, tuige kama mfano wa Mama Samia.
Naitwa Janeti Godi Sanga, ningependa kusema siku ya msichana duniani, usikubali kudondoshwa kwa vitu vya ajabu, simamia ndoto yako, jibebe mwenyewe.
Naitwa Salma Saidi Kinyaga. Siku ya wasichana duniani, ningependa kuwashauri wasichana wenzangu kuwa hata wakikosa hela ya kununulia pedi wasiwe na wasiwasi, wanaweza kutumia vitambaa, lakini kwa kuzingatia usafi na muda wa kutumia.
Naitwa Jasmine Ramadhani Abdalla. Na washauri wasichana wenzangu katika siku ya watoto wa kike duniani, mjiamini, na kama ukifanyia tendo la kikatili usisite kwenda kuambia jamii inayokuzunguka.
Naitwa Priska Maswali. Wanawake tujiamini na tufanye kazi kwa ushirikiano.
Naitwa Maria Gaitan Mwanga. Wasichana wenzangu, naomba pale mnapokatishwa tamaa msikubali kukata tamaa.
The future is female. Girl, you are powerful.
Okay, tumetoka kuwasikiliza mabinti na kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana sana hapa Tujibebe Talk Show. Leo ikiwa ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya siku ya mtoto wa kike duniani, ndo tunaanza kupiga story na mgeni wetu Rebecca Gyumi, eh? Maswali na maoni yako yanakaribishwa sana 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 kupitia kurasa za Tujibebe TZ Instagram na Tujibebe Facebook. Alright, naomba tuanze mjadala wetu na swali la Jorida kutoka kule Kagera.
Na changamoto iliyopo katika eneo letu Ni upatikanaji wa vifaa katika kufanikisha hedhi salama, elimu ya hedhi salama kutoka kwa wazazi kwenda kwa mabinti zao. Lakini pia binti mwenyewe anapoingia kwenye siku zake hawezi kumwambia mzazi, baba mama, nimeingia kwenye siku zangu, naomba unipatie pedi ama taulo kwa ajili ya kuwa salama ninapokuwa kwenye siku zangu. Na je, nini kifanyike kuweka mazingira wezeshi kwa mabinti ili kupata hedhi salama?
Jerida, nakushukuru sana kwa maswali mazuri sana. Kwanza nikubaliane na wewe, swala la upatikanaji wa vifaa kwa wasichana na elimu inayohusiana na hedhi salama ni moja ya changamoto kubwa sana tunapozungumza masuala ya hedhi salama katika jamii yetu. Na labda nianze tu kwa kusema hedhi salama inahusiana na vifaa, kwamba binti atatumia kifaa gani anapopata siku zake. Hedhi salama inahusiana na elimu, kwamba katika umri gani nitaona mabadiliko gani, nikipata hayo mabadiliko naweza nikajiweka vipi, nikatumia vitu gani. Hedhi salama ni kuhusu ninapokuwa shuleni, miundombinu inaweza ikanisaidia kiasi gani. Ninapopata hedhi nisijione kama vile niko katika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini zaidi, hedhi salama ni pamoja na kuzungumza kwa uwazi kuhusiana na yale ninayoyapitia ninapopata hedhi. Kwa labda nikianza na hili la vifaa, mimi ninachoshauri ni kwamba lazima tuangalie katika level mbili. Level ya kwanza ni vifaa kama jambo la ustawi wa jamii zetu, ambalo hapa serikali yetu kupitia serikali kuu au halmashauri ni jambo ambalo wanatakiwa kulichukua. Ninafahamu kuna jitihada zimeanza kufanyika kwenye shule, unakuta wanaweka hela kidogo. Mwanafunzi akipata siku zake akiwa shuleni anaweza akapewa, wanaita emergency fund. Lakini mimi naamini hedhi ni jambo muhimu sana na sio kitu mtu anachagua, ni kitu ambacho kinamtokea mtu yoyote ijimradi ni mwanamke au msichana. Kwa hiyo serikali yetu kupitia serikali kuu au halmashauri ziweke mipango ambayo itatenga bajeti mahususi ya kusaidia wasichana na vifaa, hasa wasichana walioko shule, kwa sababu tunafahamu ukosefu wa vifaa unachangia mdondoko kwa wasichana hasa kwenye elimu. Lakini katika level ya pili, familia lazima tuanze kutoa dhana potofu kwamba vifaa ni swala la siri, ni swala la mama. Familia zetu nyingi bajeti anapanga baba. Kwa hiyo unapotoa bajeti, hata mzazi wa kiume ufahamu mtoto wako pia anahitaji vifaa. Kwenye swala la elimu, mimi ningependa tu kuishauri jamii yetu kwamba tuko katika zama ambazo kwa kweli tunavyoendelea kunyamazia haya mambo tunaleta madhara kuliko faida. Kwa hiyo wazazi wawe wazi, wazungumze na watoto wao. Lakini vile vile hata kwenye mifumo yetu ya elimu, swala la hedhi lisiwe swala ambalo inabidi mashirika sio ya serikali ndio yaje kufundisha watoto. Tufundishe kama sehemu ya mtaala kwa uwazi, kwa namna ambayo watoto watafahamu jinsi ya kujisitiri, watafahamu namna ambavyo miili yao inabadilika na hiyo inamaanisha nini, na ilifundishwe kwa wote, sio watoto wa kike tu na wa kiume, kwa sababu na wao ndio watakuja kuwa wajomba, baba, kaka. Kwa kama tayari mifumo yetu inawafundisha kwamba hili swala ni la watoto wa kike, ndo wanakuja kuwa wababa ambao hawazungumzi kuhusu hilo swala. Kwa hiyo hayo ndo majibu yangu Jerida, na wasichana wa Kagera wataendelea kuwa vinara tukiendelea kuzizungumza suluhisho na majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii yetu.
Baada ya kumsikiliza Jerida, sasa naomba tuende hadi kule Mwanza kwa championi wetu anayeitwa Amina.
Sheria ya ndoa inayoruhusu mtoto wa kike kuolewa kwa ridhaa ya wazazi akiwa na miaka 14 kwa kanda ya Ziwa inachangia kuendeleza ukatili kwa wasichana wanaoolewa katika umri mdogo na kuongeza idadi ya vifo vya mama na mtoto, hali inayochangiwa zaidi na ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana. Swali langu, kwa nini serikali isifute kabisa sheria ya ndoa inayoruhusu msichana mwenye umri wa miaka 14 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi?
Kwanza mimi nafikiri serikali ina jukumu kupitia bunge kuleta mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa, na huo mswada unatakiwa uje sasa, kwa sababu serikali ilishapewa mwaka mmoja kubadilisha hii sheria na sasa ni takriban miaka mitatu tangu ile hukumu ya mahakama ya rufaa ilivyotoka 2019. Kwa serikali ina jukumu la kuleta muswada kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sheria hii iweze kubadilika. Na katika kufanya hivyo basi serikali itakuwa moja Kwanza inaendana na mikataba ambayo imeingia, mikataba mbalimbali ya kimataifa na ya kikanda ambayo inazitaka nchi wanachama kutunga sheria ambazo zitaweka umri wa chini wa kuoa na kuolewa kuwa miaka 18. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo serikali itakuwa imetimiza jukumu lake. Na mwisho kabisa ni itifaki ya haki za wanawake ambayo nchi yetu imeingia kama mkataba mmojawapo wa nchi za Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba zinaweka umri wa chini wa miaka 18 wa wananchi kuingia kwenye majukumu ya ndoa. Kwa hiyo serikali mimi nafikiri ina jukumu kwanza la kikatiba, kwa sababu katiba yetu katika ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza inazungumza kutokuwa na sheria ambazo ni baguzi, na sheria ya ndoa ni baguzi. Kwa hiyo serikali inaweza kuhakikisha kwamba inatekeleza ile hukumu, kuleta huo mswada ili kutimiza jukumu lake la kikatiba, lakini kuendana na mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo imeingia. Na naamini serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais inatusikiliza na italeta huo mswada, au vipi champion?
Asante sana Rebecca. Oh my God, you're the champion. Yani unatufumbua macho kwenye mengi leo jamani. Okay, muda huu tuende kulembea kwa Highness.
Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba mabinti huku nilipo ni ndoa za utotoni. Wewe umekuwa mstari wa mbele katika kupigania hilo. Unapendekeza mabinti ambao ni wahanga wakubwa wasimame nafasi ipi katika kupambana na hili?
Mambo Highness, nashukuru sana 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 kwa kuniuliza maswali mazuri sana. Na wasalimu sana watu wa Mbeya kupitia Kyela FM. Wahanga sasa wanaweza wakafanya nini? Kwanza, kabla hatujawapa mzigo wa kufanya nini, wahanga wa ndoa za utotoni lazima tuwaone kama manusura, wapate msaada wa kisaikolojia kutokana na ile hali waliopitia. Kuozwa katika umri mdogo tayari inaleta tatizo la kisaikolojia. Lakini ambacho ningependa kuwasisitiza ni kubadilisha ukweli kwamba wao ni wahanga au manusura kuwa viongozi wa mapambano. Wasikubali kwamba kile walichopitia kikawa stori yao na stori ya watoto wao. Waseme haya niliyopitia hayatatokea kwa watoto wangu, hayatatokea kwa wasichana wengine kwenye jamii yangu.
Safi kabisa, Tujibebe Talk Show edition ya siku ya msichana duniani bado inaendelea. Sasa naomba tumalize mjadala wetu kwa championi wetu kutoka Moshi.
Hey Rebecca Gyumi, how you doing? Kwa sisi Moshi FM, inawezekana taulo za kike zinapatikana lakini bado gharama zake ziko juu, hali inayopelekea mabinti wengi kutumia njia za asili. Sasa wadau wa afya na maendeleo wana nafasi gani katika kusaidia kukabiliana na changamoto hii?
Hello, hello, Moshi FM, what's up? How you doing? Asante sana. I say nimependa vibe, yani vibe kama lote. Nafurahi sana kwa kweli kuwa au kusikika kupitia Moshi FM. Kuhusiana na swala la wadau wa afya na maendeleo, wanaweza kufanya nini au wanaweza wakachukua hatua gani kuhakikisha bei za vifaa zinapungua? Mimi nirudi tu kutoa rai kwa serikali. Kwa kweli kurudi tena kwenye ile sera ya fedha na kurudisha msamaha wa kodi walioweka kwenye bidhaa za pedi. Kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna msichana au mwanamke ambaye atasema mwezi huu sitaki kupata hedhi. Ni kitu cha kibinadamu. Na tunafahamu kupitia sera yetu ya kodi, bidhaa zote ambazo zipo katika jedwali moja na pedi zimetolewa kodi, ikiwemo bidhaa za watoto, zile tunaita Pampers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata pedi kwa kweli ni swala la kibinadamu kabisa kutoa kodi kwenye pedi, kwa sababu ni kama tunatoza ile hedhi ambayo msichana au wanawake wanaipata. Kwa hilo walizingatie, lakini zaidi kuhakikisha sasa pamoja na msamaha utakaoshusha bei, kuweka mikakati maalum ambayo ita address changamoto ya wasichana. Kwa hiyo wanafunzi wote wapate vifaa hivi bure, vipatikane. Kuna nchi nyingi sana sasa hivi zinachukua jitihada hizo za kuhakikisha vifaa vinapatikana bure. Tena sio tu kwa wanafunzi, bure. Yaani unaweza kwenda sehemu ni public ukakutana na vifaa ukachukua kwa kadri unavyoona vinakutosha ukaendelea. Lakini sisi tunasema tuanze na wanafunzi. Huo ndio ungekuwa ushauri wangu kwa nini kifanyike hasa kwa wadau wa afya na maendeleo.
Okay, Historia imeandikwa leo. Yaani ni kwamba tumeandika bonge la historia na leo umejionea kwa nini sisi ni bonge la team. Asante zaidi kwako wewe uliochukua muda wako na kutusikiliza kwenye kurasa zetu za Tujibebe TZ, Instagram na Facebook ni @tujibebe. Pia tunayo namba maalum kabisa ya kuongea na mtaalamu wa afya bila malipo. Unapiga 0800753333. Mimi naitwa Tina. Mimi naitwa Tina. Mimi